Nandy the African Princess anadai anapendwa sana mpaka mapenzi yamemzidia. Sasa ameiandika hii kupitia akaunti yake ya Snapchat ambapo ameweka ujumbe unaosomeka napendwa jamani, akaweka emoji ya kopa, mapenzi yamenizidi. Sasa utaelewa Nandy anaandika hivi wakati ambapo kuna maswali mengi kama bado yuko na Billnass ama wamekwisha achana, kwa sababu maisha yao ya hivi karibuni yamekuwa tofauti na tulivyowazoea tangu tumewafahamu kwenye ulimwengu huu wa kimahusiano. Utafahamu wameondoa ule ukaribu ambao ulikuwa unaonekana huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama upo basi ni wanaofanya huko private, lakini hawaonyeshi kwenye mitandao. Na vile vile utaelewa kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa katikati vilivyoashiria kabisa kwamba wawili hawa kama sio kutofautiana basi inawezekana pengine wameachana kabisa. Nakumbuka nilifanya interview na Billnass hapa na akawa mzito sana kuzungumza masuala yake ya kimahusiano, na hapa namaanisha uhusiano wake na Nandy. Nandy pia nimeona amefanya interview na media tofauti tofauti, bado amekuwa ni mzito sana kuelezea kuhusu masuala ya mahusiano yake na Billnass. Na kama itoshi, Billnass kama unfollow Nandy kwenye page yake ya Instagram. Sababu ni nini? Hivyo ni vitu ambavyo havifahamiki mpaka sasa. Kwa hiyo Nandy kuandika kuwa anapendwa hapa ni kama anaacha maswali, anapendwa na nani? Haya mapenzi anapata kutoka kwa nani? Amepata mpenzi mpya ama ni Billnass bado yupo, ila tu wameamua kupumzisha mahusiano yao kwenye mitandao, yani kuacha kuonyesha mahusiano yao huko kwenye social media. Hivyo ni vitu ambavyo hatufahamu, lakini kwa hiki ambacho amekiandika ina maana kwamba yupo kwenye mahusiano na anaenjoy, ndio maana anasema kwamba anapendwa, mapenzi yamezidi. Kama ni Billnass basi itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu unafahamu hawa ni wachumba, Billnass alishamvisha pete Nandy, na wengi wakawa wanasubiri sasa kuona kama swala la ndoa litakuja kutokea na mambo kama hayo. Lakini kwa haya yaliyotokea hivi karibuni kidogo yakawa kama yamefanya watu waanze kusahau kuwa Billnass na Nandy pengine wanaweza kuja kuoana, kwa sababu tayari mahusiano yao kama alikuwa ameshaingia doa kutokana na haya yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakitazama kama pengine ni watu ambao wametengana ama wamekwisha achana. Tusubiri tuone, kwa sababu utafahamu hawa kuna siku nilisema sio rahisi sana kuona wakiachana. Nakumbuka kuna moja ya interview ilifanya watu wawili, utaona namna ambavyo Nandy alikuwa akimzungumzia Billnass, ni mtu ambaye anamkubali sana, na inaonyesha ni ngumu sana pengine wao kuja kutengana kabisa, ile kusema waachane, ingawa sio kitu ambacho hakiwezi kutokea, kinawezekana kwa sababu wote ni binadamu. Lakini kwa kinachoonekana sasa hivi hakuna ule ukaribu ambao ulikuwepo kama zamani. Inawezekana wameamua kuacha masuala haya kuyaonyesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini huko pembeni wanapendana kama kawaida na mambo yao yanaenda vizuri tu. Yote yanawezekana. Lakini Nandy leo ameamua kuandika hii kwenye akaunti yake ya Snapchat kwamba anapendwa na mapenzi yamemzidia. Anyway, unadhani anapendwa na nani? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.